Asilimia 91. Na hapo nafikiri ni katikati. Kwa hiyo mkoa huu unafanya vizuri. Tafsiri yake nyinyi wafanyabiashara mnaunga mkono jitihada za serikali. Na kulipa kodi ni kama vile kujilipia huduma mbalimbali, maji, afya, barabara, ulinzi, umeme. Mnasikia barabara nyingi sasa hivi zinajengwa kwa fedha ya ndani, ni kodi mlizolipa tulizozisema hapa. Madawa yameongezwa mahospitalini, ni kodi tulizozitaja mlizolipa. Tuna mipango ya kuweka umeme vijiji vyote, ni kodi mnazolipa. Kodi kumbe haikuanza leo, hata kwenye vitabu vitakatifu, kwenye Biblia imetajwa. Si ulikuwa na yule nani mkusanya ushuru, nani? Nani? Zakayo. Kwa hiyo kodi kumbe sio jambo jipya, toka huko. Na ndio maana ilifika akasema, ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni. Walikuwa wanamaanisha nini? Ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari ni mtawala, mpe kodi. Nimesema tunawategemea sana, serikali inategemea sana wafanyabiashara. Na nataka niseme serikali ya awamu ya tano inategemea sana sekta binafsi, inawategemea sana wafanyabiashara. Na sisi tunaosaidia kazi Mheshimiwa Rais, kama mimi niko hapa, lazima ile dhamira ya rais alionayo na mimi nakaa lazima niisimamie. Nisingependa watu waonewe, nataka haki itendeke. Ndio rais wetu anachokitaka, na mimi nitasimamia hilo, lakini na nyie wajibu wenu muutimize. Tutunze hesabu zetu vizuri. Na kuna watu na biashara nzuri na kubwa, kwa nini msiajiri watu ambao wanaweza wakawekea hesabu vizuri? Hilo nalo ni jukumu lenu. Kwa hiyo wakati tunasema namna ambavyo TRA wanapaswa kutoa elimu, wanapaswa kutoa huduma nzuri, kuwa na mahusiano mazuri na wafanyabiashara, lakini na sisi tuna wajibu wetu wa kulipa kodi kwa hiari, lakini pia kutunza kumbukumbu mbalimbali za biashara zetu. Kwa takwimu za Benki Kuu ni mkoa wa pili kitaifa kwa kuchangia pato la taifa. Kwa hiyo pato la taifa linapimwa kwa mambo mengi, lakini pia makusanyo. Maana yake tunapokuwa wa pili, makusanyo pia ya kodi ni mazuri, na hawawezi kufanya TRA, wameungwa mkono na nyinyi kwa kulipa kodi. Mkoa huu ni wa kwanza kwa nyanda za juu kusini, katika mikoa 7 huu unaongoza. Ili kuthibitisha hilo, kwa takwimu za TRA mwaka wa fedha 2015-16, malengo aliyopewa katika mkoa huu walitimiza malengo na ziada. Kwa hiyo walikusanya kodi kwa asilimia 103. Si wao tu, nyie ndio mliowezesha. Wangebaki na malengo yao tu, lakini nyie mmewezesha, mmelipa kodi.